Hayya ala al-aza, hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Hayya ala al-aza, hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Hayya ala al-aza, hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Hayya ala al-aza, hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Mwenyezi mpe amani Muhammadi Sayyidina na watu wake nyumbani, wazazi wa Sukaina. Mwenyezi mpe amani Muhammadi Sayyidina na watu wake nyumbani, wazazi wa Sukaina. Ali Fatima Asani na Husaini Maulana, Ali Fatima Asani na Husaini Maulana. Irba irba Ali, irba irba Ali Akbar, irba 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 Ali Akbar, irba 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 Ali Akbar, irba irba Ali, irba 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 irba. Hayya ala al-aza, hayya ala al-buka, ma sha Allah, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala. Hayya ala al-aza, hayya ala al-buka, hayya ala al-Husayn, madhulumu Karbala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa Tanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nadhania maneno mazuri ya kuanza nayo ni maneno ya mwenyewe al-Imam al-Husayn alayhi salam anaposema, innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi, nimetoka kwa ajili ya kutengeneza, nimetoka kwa ajili ya kufanya vizuri umma wa babu yangu. Matembezi haya mnayoyaona ya amani, matembezi haya yaliyojawa ni huzuni, matembezi haya yaliyojawa ni weusi na nguo nyeusi, malengo yake makubwa ni kumwenzi na kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad al-Imamu al-Husayn alayhi salam, ambaye aliuawa kikatili na kinyama yeye na kizazi cha Mtume Muhammad katika ardhi ya Karbala nchini Iraki zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Lakini kubwa zaidi, kwa nini bwana huyu Waislamu kumuenzi? Kwa nini bwana huyu kukumbuka kifo chake? Kwa nini kukumbuka msiba wake wakati wako watu wakubwa wengi waliokufa na walioondoka duniani? Ni kwa sababu zifuatazo za haraka haraka. Sababu ya kwanza, bwana mkubwa huyu kipindi alichokuwepo, wanadamu, utu ni kitu kilichokuwa hakipo, kimesambaratika, kilikuwa hakipo katika jamii. Akarudi akatoka al-Imam al-Hussein na akakubali kuuawa katika ardhi ya Karbala kwa ajili ya kurudisha wanadamu, kwa ajili ya kurudisha utu, kwa ajili ya kuuenzi utu. Kipindi cha al-Imam al-Hussein ni kipindi ambacho jambo la umoja kati ya Waislamu lilikuwa limekosekana. Akatoka al-Imam al-Hussein akauawa katika ardhi ya Karbala kwa lengo kubwa la kuenzi umoja, la kuenzi mshikamano kati ya Waislamu. Ukiyasoma vizuri mapambano ya al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala, wako watu kama vile akina John waliouawa mahala pale Karbala patakatifu, kuonyesha ya kwamba moja ya sababu kubwa ya sisi kumuenzi al-Imam al-Hussein na kumkumbuka al-Imam al-Hussein, sababu ya tatu, Hussein alitoka kwa sababu dini zote kipindi hicho zilikuwa zimetengana, zilikuwa hazielewani, dini zote tofauti tunazotambua zilikuwa haziko kitu kimoja. Kipindi cha Al-Imam Al-Hussein lilikuwa ni jambo la kawaida mtu kuuawa asiyekuwa na hatia, mtu kudhulumiwa asiyekuwa na hatia. Nadhania kuna haja kubwa ya sisi kumuenzi Al-Imam Al-Hussein, na ndiyo sababu ya kutoka huku. Moja ni kuenzi amani, ni kuenzi mshikamano, ni kuenzi utulivu, jambo ambalo lilikuwa limekosekana. Na mimi ninaamini imani ya kidhati kwamba matembezi haya mnayoyaona yataleta umoja katika ardhi ya Tanzania, yataleta mshikamano katika ardhi ya Tanzania, yataleta na kuboresha amani tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania. Lakini jambo jingine ambalo linakwenda sambamba na hali tuliyokuwa nayo ndani ya nchi yetu ni hali ya upangilio wa mambo, ni hali ya kupangilia mambo vizuri, nadhmul umur. Ni jambo lilikuwa halipo, jambo la kupangilia mambo, jambo la taratibu. Nadhania moja katika taratibu ni jambo la sensa. Kwa hivyo umma huu uliokusanyika leo nadhania ni mahala pake vizuri vile vile katika matembezi haya ya huzuni ya kumkumbuka al-Imam al-Hussein, kuukumbusha vile vile umma wa Kitanzania umuhimu wa kuhesabiwa, umuhimu wa sensa, na kwamba wajitokeze siku itakapofika kwa ajili ya kuhesabiwa. Sisi katika dini ya Uislamu tunasoma ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu unachokiona ulimwenguni sisi tumekifanyia sensa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya msiba huu wa al-Imam al-Hussein na kwa baraka ya huzuni hii tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu azidi kuifanya nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya umoja na mshikamano. Lakini vile vile namuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku hii ya leo, mama yetu, kiongozi wetu wa nchi, mkuu wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki, na Abi Abdillahi al-Husaini awe naye katika utendaji wake, yeye pamoja na wenzake wanaomsaidia, yeye na wenzake ambao wanafanya kazi nzuri katika kuhakikisha Watanzania wanaishi vizuri, wanakaa kwa mshikamano, wanatoka kama hivi katika matembezi ya amani, pasi na bughdha, pasi na mizozo yoyote. Poleni sana kwa msiba wa Imam al-Hussein, wa adhama Allahu ujurana wa ujurakum.
Sana leo kwa pamoja Waislamu katika maandamano ya kuweza kuadhimisha kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam. Ametoka kwa ajili ya kutetea dini ya babu yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameuawa kidhulma yeye pamoja na familia yake, na yote haya ilikuwa ni katika kuunganisha umma wa Kiislamu, kuweza kuondoa manyanyaso na dhulma ambayo ilikuwa inafanyika katika kipindi hiko. Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Mtume na vipenzi vya Mtume, Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vipenzi vyangu vinafurahi kwa furaha yangu na vinahuzunika kwa huzuni yangu. Kwa tunaamini kwa tukio kama hili, lau kama Mtume Muhammad angelikuwepo basi na yeye angehuzunika, na sisi tunaunga mkono kutokana na tukio ambalo limefanyika. Ni tukio ambalo linapingwa katika Uislamu na halikubaliki kwa dini yoyote, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya upendo. Kwa na sisi tunaunga mkono matembezi haya kwa kumuunga mkono al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fatuma Mwiru, ni mjumbe bodi ya wadhamini na katibu wa bodi ya wadhamini TIC Taifa. Na leo tunafanya maandamano haya ya amani kuadhimisha siku ambayo mjukuu wa Mtume Imamu Hussein ameuawa kikatili. Na yeye kuuawa kwake sababu kubwa ni kwamba kuokoa au kuonyesha kwamba anapingana na dhuluma inayofanyika duniani kote. Imamu Hussein alijitoa muhanga, alitoa damu yake si kwa ajili ya Waislamu tu, bali kwa wote ambao wanadhulumiwa, yeye alipambana. Na sisi wanawake tunaungana na Imamu Hussein tukionyesha subira. Karbala ni subira, Karbala ni ushindi. Na haya yote ambayo yanazungumzwa kuhusu Karbala, yote yanayozungumzwa kuhusu Ashura, aliyesababisha haya kujulikana ni mwanamke ambaye ni Bibi Zainabu binti Ali.
Sisi tunamuunga mkono Zainabu kuitangaza Karbala, kutangaza ushindi, kutangaza subira, ya kwamba popote tunapopata matatizo, tunapopata majanga, basi tuwe na subira kwa kumwangalia Bibi Zainabu. Lakini mwisho kabisa nisisitize na kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna jambo la sensa, na sisi Waislamu wote kwa ujumla na wasiokuwa Waislamu tuungane kufanya sensa. Bila ya sensa hatuwezi kupata mahitaji yetu. Sensa itatusababisha tujulikane na mambo yetu yakamilike na tuweze kuhudumiwa kupitia na kujulikana kwa idadi yetu. Leo tunamuunga mkono Bibi Zainabu na tunampa pole Imamu Huseni na dada yake Bibi Zainabu. Nasi tunasema wanawake, Karbala ni subira na ushindi.